Zile serious sasa, you know I'm black. Nataka picha. Tuchape picha moja bro. Picha moja ya kiroho mbaya kwanza na MC Pilipili. Yeah. Hii picha ya kukomesha ma ex. Kuna ex wangu anakukubali kichizi. Sasa hii picha nyingine fanya hivi mkono kwenye kichwa kuonyesha kwamba mimi ni genius. Huku unaniangalia. Kwamba mimi yani sasa yeye akiona kwenye picha atajua kwamba wewe unasema kwamba wewe dogo nakukubali ni genius. Chapa picha, weka mkono. Ehe. Afu mimi ndo natikisa kichwa ya mimi kweli genius. Yeah. Fresh. Thanks, thanks. Makofi mengi mengi kwa MC Pilipili, ladies and gentlemen. Sawa. Ladies, wadada, mpo? Kama umekaa karibu na mkaka mweusi mwambie usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kama umekaa karibu na mkaka mweupe mwambie mambo lightness. Mwanaume unakuwaje mweupe? Unakuwaje mweupe? Hauwezi kuwa serious. Eh? Ladies, kama umekaa karibu na mkaka mwenye ndevu mwambie hey. Kama umekaa karibu na mkaka hana ndevu hata kidogo, mwambie mambo Zuchu. Wanaume, kama umekaa karibu na mdada mwenye komwe, mwambie jiwe waliolikataa waashi. Aya, okay, sijaja kufanya comedy jamani, nimekuja kufanya mashairi, ni story. So story yangu inaanza kama ifuatavyo. Hii ni story ya mimi na mdada fulani hivi. Jinsi ya tulivyokutana hadi vitu vingine vilivyoendelea. So siku ya kwanza nakutana naye ilikuwa kama hivi. Hatuwezi tukapata kale kamwanga ambako kanawafuata watu wakienda hivi kanaenda, wakirudi kanarudi. Hatuwezi tukapata kale. Hatuwezi tukapata. Tukapate basi, tukapate kale. Ehe, ya. Hapo fresh. Mbona kama ndo ananitoa kabisa? No. Siku ya kwanza nakutana naye, right? She told me I'm too dark. I told her, I believe you are light-skinned enough for the two of us. She smiled. I said, with such kind of smile, ukiposti picha ukawatagi Colgate watakupa endorsement. She laughed and said, hivi we mkaka ukoje? Kimoyomoyo I was like, ameisha huyu, ameisha. And I was like, your teeth are too white. If they were humans, they wouldn't be allowed to say the N-word. Mi sipendi kusoma vitabu, vitabu huwa vinaniboa, but I can surely read your lips hata ukivaa barakoa. She looked confused and she was like, na haraka niambie unachokitaka. Na hapa wanaume ndio sehemu ya kupay attention. Kuna baadhi ya vitu vitawasaidia maishani kwenu, maisha yajayo kwenye maisha kwenu. So alivyoniambia kwamba ana haraka na nini, niende straight to the point, I was like, kama kuna top 10 za wanaokupenda, basi mimi niko kwenye top 3. Number 1, God. Number 2, your parents. Number 3, me. Number 4, you. I know this thing right here sounds so untrue, but I love you more than you love you. And she was like, umenipendea nini? And I was like, yameanza kujaa sasa. I was like, your beauty is too loud. You need a soundproof kind of mask. Your body is well built. Shout out to your mkandarasi. And I was like, hata ukinenepa usione so, you ain't got to go on diet. I'm in love with your soul. Your body's just a cover. And she was like, wanaume nyie ni waongo. And I was like, I'm from the family of numbers. We, the numbers, don't lie. Na naomba uamini kwamba I will never make you cry. Hata ukilia nitakunyamazisha, then I'm going to cry twice. Kwanza nitalia kwa sababu nimeshindwa kukuzuia kulia, pili nitalia kwa sababu nimekukuta unalia. And she was like, nini na nini, I'm busy, ngoja kwanza, let me think about it. Vitu vingine vitaendelea. So akawa ameondoka. Nataka kujua huyu mtoto anaitwa nani? You want to know her name, watu? People, you want to know her name? Yeah, her name is Hawa. She drives me crazy. Kwenye simu yangu nimemsave Hawa the bus driver. So mimi na Hawa Tukaishia hapo kwa siku hiyo, zikapita siku kadhaa, tukaanza kudate mimi na Hawa. Tumedate, baadaye nikagundua kwamba hii ni toxic relationship, sawa? Toxic relationship ni relationship za ajabu sana. Ni relationship ambazo uwekezaji wa hisia wa mtu mmoja ni mkubwa kuliko wa mtu mwingine. Yaani kwa mfano sasa hivi we mwanaume hapo umejipendekeza kwa mtoto wa watu, umemsave jina zuri like my oxygen, unaangalia kwenye simu yake unakuta kakusave Herode. Kwa hiyo unakuwa unasikitika. So hii ilikuwa ni toxic relationship. Na ilikuwa kama hivi relationship yetu mimi na Hawa. Akichoka kutembea namwambia pole ma, I will walk on your behalf. Nampa mapenzi yangu yote na nyongeza, lakini harudishi hata hafu ya hafu. Wanasema riziki ni mafungu saba, right? Basi mimi nilikuwa nampa mafungu sita na nusu ya riziki zangu, na hata hiyo nusu nayobaki nayo nilikuwa nagawana naye nusu kwa nusu, kisha nabaki na dhiki zangu. Nikimtumia message saa 2 kamili, alikuwa ananijibu saa 2 na dakika 2. Ndio, alikuwa ananijibu saa 2 na dakika 2, lakini ya wiki ya pili. Kila nikilala na mota, na yeye akilala na nyota pia. Nikilala nilikuwa namuokoa katikati ya moto kisha naungua. Yeye akilala alikuwa anaota na mboa, ananirushia mabomu, ananilipua. Kwa ajili yake nilikuwa tayari kucheka jokes ambazo hata hazichekeshi. Kwa ajili yake nilikuwa tayari kupiga selfie katikati ya kambi ya jeshi.
Sijajua.
Kwa ajili yangu alikuwa tayari kutolewa out kwenye 5-star hotels na kuagiza vitu atavyoshindwa kumaliza. Kwa ajili yangu alikuwa yuko tayari kutumia pesa zangu zote na kubakiza 10,000 tu ya kulinda account. Hata nikishout kwake nilikuwa sina sauti. Machizi wangu wa uswazi walikuwa wananiona punguani, kwa kuwa nilikuwa nampa ngazi akitaka kunipanda kichwani. Kwa kuwa sipendi kumuona analia, nikimuona anakata vitunguu nilikuwa nakimbia kumsaidia. Hajui kupika, wanasema ndugu na marafiki, nawaambia mimi ndo nimesababisha cause napenda kula msosi mbichi. Kweli hakika yule mtoto wa Kitanga. Usiniulize nampendea nini, ninachojua mimi nampenda. Nashindwa hata kuamini, moyo wangu kautengenezea juice kautia kwenye blender. Sababu moja ya kumpenda ina nguvu zaidi ya sababu bilioni za kumwacha. Kwa kuwa nataka kumfurahisha mchukuzi, huwa navuja kapa kacha, navuja damu, navuja machozi, navuja jasho. Mwisho wa siku anafuja nikipatacho. Nikimwambia me I'm don't say that I loved you to know another baby. Please don't break my heart, see my English is broken already. Anazirusha nywele namna hii kisha ananiambia tu I look like a CARE. Kama huu sio uchizi, lazima utakuwa ni ukichaa. Sababu hata nikiota ndoto na mchiti huwa naamka kumwomba msamaha. I usually read her mind.